Lakini pia tumeweza kukwamua miradi iliyokuwa imekwama. Kama mnavyojua, katikati hapa tulichokozana kidogo na Umoja wa Ulaya, uhusiano ukatetereka, miradi ikakwama. Kwa tuna mradi wa kujenga airport nadhani za Kigoma, Shinyanga na Pemba, lakini pia mradi wa Green Cities ambao Pemba nadhani na Kigoma na mji mwingine pesa zao zilikwama, lakini tumeshakwamua fedha, mradi mmoja umeshatiliwa na mwingine utatiwa hivi punde, kazi zitaendelea. Mkutano wetu wa Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Ulaya nao umekwenda vizuri. Tulikuwa na kauli mbiu kwamba ni jumuiya mbili lakini dira moja. Jumuiya ya Afrika, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini wote dira yetu tunaelekea kumoja. Na katika kauli mbiu hii kuna fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya Afrika kama euro bilioni 150 ambazo hizo sasa ni kinyang'anyiro kwa Afrika. Atakayewahi mwanzo kupeleka miradi ya maana ndiye atakayepata fungu kubwa. Kwa hiyo nasi tunajitayarisha, tumeanza kupeleka michache tukiwa pale, lakini tutajiweka vizuri na tupeleke ili nasi tumege hilo fungu. Lakini pia tumezungumzia masuala ya amani, usalama wa wahamiaji na ushirikiano wa kimataifa katika kikao hicho. Lakini pia kulikuwa na swala jingine la uwezeshaji wa nchi za Afrika kutokana na athari za COVID, ambapo kwa Sub-Sahara na Afrika, hii Afrika ya huku kwetu huku imetengewa kama bilioni kama 55 hivi. Sasa na yenyewe kila mmoja kwa wakati wake kapenya kwenda kuzungumza. Mazungumzo yangu nimevuna kama euro milioni 450 kwa miradi ambayo tutakwenda nayo kwa miaka mitatu. Baada ya hapo tumekutana na ndugu zetu wa Tanzania walioko Ulaya, wanakusalimuni sana, wamefurahi sana, wanaridhishwa nyumbani tunavyokwenda, na wenyewe kule wana maombi yao kadhaa wameleta, tutafanyia kazi tuone jinsi tutakavyoweza kuwasaidia. Kama mnavyojua, sasa hivi tunafanya mapitio ya sera ya mambo ya nje, na component au kipengee kikubwa kwenye sera hiyo ni kuwatambua ndugu zetu wa Tanzania walioko nje na kuwapa hadhi maalum. Sera iko kwenye mikono ya mwisho, italetwa serikalini, itakwenda bungeni, ipitishwe. Ikipitishwa na wenyewe watafurahi kule waliko, kwa sababu kwao watakuwa wanatambulika na wenyewe wataweza kuwekeza kwa kujiamini wakiwa nje. Nadhani kwa ufupi hayo ndiyo tuliyoyafanya pamoja na mengi mengine, lakini makubwa ni hayo. Niwashukuru tena kwa mapokezi haya, na kama mnavyoona uso umechoka, naomba mniruhusu sasa nikapumzike. Asanteni sana. Tanzania oye! Maendeleo oye! Haya, asanteni sana.
Rais Samia
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu, anaupiga mwingi amiri jeshi. Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu, anaupiga mwingi amiri jeshi.
Mikono